Mimi bila kuogopa nikaamua nimfuate. Tumeenda tumeenda, tukafika mbele, akaniambia hebu subiria hapa kwanza kidogo, pumzike, najua umechoka sana. Nikamwambia sawa. Tumekaa sasa pale. Sasa huwezi amini, eti tumekaa pale, akageuka, yani akageuka akawa mnyama.
Nani akageuka?
Yule mdada amegeuka akawa mnyama fisi yani. Sasa nilishtuka. Nikatoka hapo sasa, nikataka kukimbia, lakini nikaona mbele tena akatokea tena. Yani yule mnyama kama amekimbia ametokea mbele yangu yani. Alafu akaja akajigeuza mtu yani kama mimi. Ananiuliza unakimbia nini?
Kajigeuza kama wewe?
Yani mimi yani najiona, yani tuseme najiona mimi.
Uko manake ni kwamba mkawa kama wawili. Yaani kuna saidi wawili au unamaanisha akawa kama wewe, akawa tu kama mtu mwingine?
Yani kawa tumekuwa saidi wawili.
Vile vile ulivyokuwa umevaa kila kitu au?
Nakwambia vile vile. Nilichofanya sasa pale kutokana nilikuwa mimi muoga. Nilipotoka pale nikaachana naye, ikabidi tena mimi nikimbie na yangu. Nikakimbia, nimekimbia sana. Naangalia nyuma yule mtu akawa yani hata alikuwa hana nani na mimi. Nikafika mbele nikakuta kisima yani kama kijimto hivi, naweza kusema kimto kile. Nimefika pale sasa nikawa nahema sana yani. Kutokana kulikuwa na mwanga hivi. Nikageuka hivi naangalia kile kisima sasa nitaka ninawe. Sasa kabla nataka ninawe, nikawa naiona taswira yule mwanamke pale kwenye maji yani.
Kwenye maji.
Sasa mimi najiangalia kwa sababu kwenye maji kuna asili ya kioo. Sasa najiangalia hivi kwenye maji pale nataka ninawe, kwanza nikashtuka. Namuona yule mwanamke ambao pale amejigeuka akajigeuza yeye fisi, akaja akajigeuza mimi kama mimi. Akawa yani ananiangalia. Nilipotoka pale aisee nikachanganyikiwa sasa, nikaanza kukimbia. Wakati nafika mbele sasa ile nimetulia sasa na hema, nasikia mtu kama akanishika nyuma bega langu. Kumbe alikuwa yule dereva wangu ambaye yule tuliachana pale. Anauliza mdogo wangu vipi, ulikuwa wapi? Mimi nakutafuta huku na kule. Kama imeshindikana kumpata huyo mtu inabidi sisi turudi tu zetu nyumbani nani kwenye gari kule tuondoke tuendelee na safari. Basi mimi sikutaka kuna nini kutokana alikuja akanifuata akasema kama inabidi tuondoke alipo turudi zetu kwenye gari. Natoka hapo tunaenda tunatembea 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 tukafika sehemu nikamwambia brother, kwani umemwachia sehemu gani? Wewe twende, kwani una wasiwasi na mimi au? Nikamwambia hamna. Basi tumefika hadi pale tukawa tumekaa. Bahati mbaya sasa yule mtu ambapo yule brother akatoweka, yani mazingira ya ajabu yasiyojulikana, ambapo yule brother dereva wangu.
Yupi huyo?
Sasa nikawa nashangaa vipi. Sasa wakati nimetulia nikajua labda katoka, nikaja tena akaja akanishika bega, vipi? Yaani mtu yani anakuja na kutoweka. Vipi mdogo wangu, mbona sikuelewi wewe? Si nimekwambia nifuate. Nikashtuka kwanza, mtu nilikuwa naye hapa afu ananiambia nimfuate. Basi sawa. Nikatoka hapo tukawa tunatembea. Tumeenda tumeenda tumeenda. Tulipofika mbele sasa tumekaa hivi, yeye akawa amenipa mimi mgongo. Akanambia kwani yule mtu una shida naye gani? Nikamwambia hamna, yule ni abiria tu, afu hatuwezi sisi tukaondoka tukamwacha, afu ametuacha mazingira ya utatanishi. Ukimwona unamjua? Nikashtuka, nikamwambia sasa brother, mbona unaniuliza maneno kama hayo, ina maana wewe humjui? Alivyogeuka sasa akabadilika, ni yule brother yangu ambaye akageuka yule mwanamke.
Ule mwanamke tena akageuka.
Akageuka tena akawa yule mwanamke. Nikashtuka sasa kwa maki na mwada. Ananiambia wewe huwezi akawa ananiambia wewe huwezi ukanikimbia. Sawa. Sasa nisikilize. Mimi sikutaka kusikiliza kutokana nilikuwa nishashtuka. Nikaamua nifanyeje? Nikimbie. Nikatoka pale nimekimbia mbio. Yaani huwezi amini nilikimbia. Nikafika sehemu sasa nikaa kama nimechoka. Nimetulia maana kulikuwa bado kuna kiza kizito. Nikafika sehemu nilikuwa kuna kimti hivi nikawa nimejibana. Nikawa nimetulia sasa, nikawa nasikia tu sauti za ajabu ajabu. Yaani nasikia kama watu wanakimbizana kimbizana, ni pande nilipo mimi, au nasikia ni kitu kinapita kwenye majani pale. Unavoenda unaenda kuchungulia unakuta labda mnyama, kumbe kisungura nini. Sasa yale mazingira yalikuwa yanatisha sana. Basi nilipotoka hapo ikabidi niwe naanza kutapatapa porini peke yangu mwenyewe. Nikatoka hadi hapo, nilipotoka pale porini nikaamua nikianze, yani nikawa nakimbia, tuseme nilikuwa kama nimepagawa, yani mtu sijielewi yani. Nilipofika mbele basi nikaja mtu anakata kama mtu anakata kuni. Sasa kutokana na mazingira yenyewe yale ya usiku yalikuwa yani muda wote yani ni vitisho. Ikabidi niende kwa umakini. Maana yule mtu alikuwa amekaa ni kama kazungukwa yani na mapoli poli, inabidi nikamnyatia. Sasa huwezi amini yule mtu, cha ajabu sio alinionaje. Nimefika hadi maeneo yale. Sasa wakati nataka nimchungulie nikamkuta na yeye anaangalia pale pale nilipo mimi.
Kwa hofu kubwa ikabidi nitokee. Nafika pale nikamkuta nyewe mtu wenyewe, yani namjua ni ashafariki, ashai kwenye kuna kampuni fulani alikuwepoga, tulisikiaga tu alipata ajali.
Kampuni ya nini?
Ya hayo hayo malori, yani alikuwa dereva anakata kuni. Kutokana sikutaka ni kungoji sana, nikamuuliza, nikamsalimia, brother vipi, nikaona ameninyamazia kimya. Hofu ndo ikazidi kunitanda. Ikabidi niamue mimi nikimbie, nitoke pale nikimbie. Nikakimbia nikaenda sehemu nikawa nimetulia, kutokana sasa muda ulikuwa umeshaenda. Pale pale nimekaa kidogo namsikia dereva wangu naye anaita Saidi, we Saidi. Kutokana nikawa tena yani simuamini mtu yoyote. Ikabidi sasa nikakimbia. Kuona nakimbia, dereva wangu naye akaanza kunikimbiza. Saidi unakimbia nini wewe? Mimi si dereva wako. Dogo. Mimi sikujali, nikawa nakimbia. Lakini kutokana yeye akawa anakimbia, nimekimbia kutokana nilikuwa sina nguvu sana, nilikuwa nimechoka. Ikabidi sehemu nisimame. Sasa nikawa namuona mtu anaongea hadi kama analia. Naona huyu anawezekana kweli akawa blaza dereva wangu. Saidi, wewe unijui mimi? Mimi nikawa nimemnyamazia kimya. Ndio mimi dereva wako. Kaambia kafika, ikabidi pale aje anikamate mkono. Sasa sikiliza, kwa sababu ulikuwa kumeshapambazuka pale. Kwa hiyo kuna mlima tuliuona kidogo mrefu. Tukafika, wakati tunatembea pale, tukaenda tukanyosha miguu, tukawa tunakimbia, maana tuna troll timu yake muda huo yani tulikuwa tuna nani, kutokana kulikuwa kushaanza kupambazuka muda, ilikuwa muda kama saa 12. Tukafika tukaenda kwenye mlima mkubwa. Huwezi amini ya ndugu mtangazaji, yani ndio tunaiona barabara na ilikuwa mbali kweli yani.
Lengo la kwenda kwenye mlima ni nini?
Tutafute sehemu ya kurudia, jinsi ya kurudia, ya kurudi sisi tena kwenye gari.
Sasa mlima ungewasaidia nini nyinyi kurudi kwenye gari?
Kutokana na mlima upo juu sana, na kama unavyojua Sekenke yani sehemu moja yani kuna milima. Kwa hiyo tulivyofika pale mlimani, wakati tunaangalia tukaona tu kwa magari yanapita, tuliona lami. Yani lengo letu tukishaipata lami tu basi tumefika tu kwenye gari. Tukishafika kwenye lami pale tunapajua. Basi tulipofika kwenye mlima tunaona barabara ilikuwa mbali, aisee. Kutokana pale kulikuwa kipande, ila ukikaa kwenye mlima unapaona. Kutokana na sisi tumeshahangaika sana, basi tuliona kama karibu. Tulivyotoka pale basi mdogo mdogo mimi na dereva wangu, maana tulikuwa tumechoka sana. Kwa sababu si usiku kucha tukulala, yani hata kupumzika, yani ni vimbwanga tunavyoviona. Basi mimi na dereva wangu tukaamua tutembee pale. Huwezi amini Mungu akatusaidia mpaka tunafika pale kwenye lami. Sasa cha ajabu zaidi kinakuja katika zile pale tuliacha gari mbili, ambapo kuna gari moja kama unakumbuka niliambia tulikuta mtu gari imepaki mtu kafa, hatukuikuta ile gari.
Haikuwepo.
Haikuwepo. Tulipofika pale tunakuta gari yetu imezima, mafuta yamenaniwa, kulikuwa na magari yetu ilikuwa box body, yani kumefunguliwa, wameiba mizigo, yani ilikuwa hasara juu ya hasara.
Sasa kuna yule mtu ambaye mlikuwa mnamfuatilia. Kwa nini mli mpaka mnatoka na maana hamkumuona sasa?
Aisee, yule mpaka tunatoka tukumuona, na hadi tukawa tunajiuliza yule mtu ilikuwa lengo lake nini hasa. Tulipofika pale kwenye gari tulivyoona hivyo, tulikuwa sasa tumekaa kutokana na muda huo saa 12 gari zilikuwa nyingi zinapita. Bahati nzuri ikaja, kutokana mimi nilipofika tena pale, mimi na dereva wangu tulipata homa kali sana. Kuna gari ikapita ikachukua namba, tumanake simu tulikuwa tumeziacha kwenye gari. Bahati nzuri simu tulikuwa tumezificha, kuna nani, kuna sanduku fulani tulikuwa tumetia funguo. Bahati nzuri hata wale wezi walivyoingia walishindwa kuchukua. Hadi kwenye gari yani kuna baadhi ya vitu vilikuwa vimeshafunguliwa kwa ile gari. Ilibidi hata watu wanaoitwa huko mjini wakija waje na vifaa ndio iwashwe itembee. Tulipofika pale wenzetu, kama unavyojua madereva tunakuwa na tunasaidiana sana. Wakaja akatusaidia, tukapiga simu kilichotokea. Lakini dereva wangu akawa anaumwa sana pamoja na mimi. Yaani mimi nilikuwa naumwa sana. Tukaenda tukahangaikiwa, tukapelekwa kwa waganga kienyeji mimi na dereva wangu, lakini huwezi amini bahati mbaya dereva wangu mimi alifariki.
Chanzo ndo kilikuwa kuumwa kwake ndo kulisababishwa na hivi vitu ambavyo mlikutana navyo. Yaani ilikuwa ni toka alivyoanza kupata ile homa ambayo ilikuwa imesababishwa na nyinyi kwenda kule na kukutana vile vitu, ndo homa hiyo hiyo ikaja ikampelekea mpaka kifo, au baadaye alikuja akapona akapata homa nyingine akafariki.
Yaani ni homa ile ile, maana tulivyotoka hapo yeye alikuwa anaumwa sana pamoja na mimi nilikuwa naumwa, ila kila mtu alikuwa anahangaika kivyake. Mimi nilipelekwa kwa waganga, maana wazazi wangu walishughulikia sana. Mimi nakwambia mimi macho haya nilikuwa sioni, yani humu nilikuwa nimevimba macho. Humu nilikaa kama natoka mabaka kama nyoka hivi. Nilikuwa natoka mabaka.
Siku nipo kule napigiwa simu, bwana yule dereva wako amefariki. Yaani amefariki kupitia na changamoto yetu tuliyopitia pale msituni. Kutokana alikuwa anaumwa sana. Mimi ndugu mtangazaji, hadi unaniona nimepona hivi, namshukuru Mungu. Nimehangaika sana tena sana.
Sasa kama mlienda kwa swali langu kwanza la kwanza, vile vitu vilikuwa ni nini ambavyo viliwapelekea nyinyi sasa mkanani kule? Sababu kwa picha ya kawaida inaonekana ni kama sio vitu vya kawaida. Sijui ni nini ile, sababu kama mlienda pia mlifika tu mkaenda kwa waganga, maanake mganga lazima akwambie hiki kimesababishwa na nini na kilikuwa ni nini. Waliwaambia ilikuwa ni nini?
Tulienda mtaalamu wa kwanza alishindwa, ila kuna mtaalamu mmoja ambaye tulienda alisema hao walimpakia mtu jini. Kwa hiyo ndo alikuwa kosa. Alivyompakia ile jini, nyinyi pale alivyoondoka mlibidi tusingemfuata. Kwa hiyo kilicho nani sisi ni kumfuata yule. Yule mganga akasema huyo alimpakia jini. Kwa hiyo hata huyo mwenzake amefariki na huyu kwa sababu mmemwaisha tu, lakini naye mngemkosa.
Jini yule ni alikuwa ametumwa na watu kuja kwenu au tu njiani tu mmekutana kutana naye tu, labda nyinyi mmeingia anga zake ndo akaamua kuwaletea shida, ilikuwaje?
Sijajua kutokana sisi tumekutana naye njiani, na kama unavyojua mtu unakutana njiani, kwa sababu sisi tunakuwa tunapakia sometime watu tofauti tofauti, na sio mara yetu ya kwanza ni kupakia abiria njiani. Ni mara nyingi sana inatokeaga kupakia kukuta abiria njiani, lazima umpakie, huwezi ukamwacha hivyo.